Health is wealth, afya ni utajiri. Hey, habari yako, Dr. Online hapa, na leo nataka tuzungumzie kuhusiana na watu ambao wanapenda sana kulala mida ya usiku, kupenda sana kulala mida ya mchana, hasa wanavolala na kupitiliza. Hii huwa mara nyingi inaleta athari kwenye miili yao. Na kiafya inashauriwa kulala masaa 8, lakini kitendo cha kulala zaidi ya masaa 8 hilo tayari ni tatizo kiafya. Na inashauriwa kwamba kwa mida ya mchana at least ukipumzika sio chini ya dakika 60. Kitendo cha kupumzika zaidi ya dakika 90 mchana au kushinda umelala inaweza kukuletea tatizo la kiafya. Na moja ya matatizo ya kiafya ambayo unaweza kupata ni pamoja na kupata ugonjwa wa kiharusi. Kwa hiyo tunasema kwamba watu inabidi wasiwe wanapenda sana kupumzika au kulala sana mchana. Na tafiti ambazo zimefanyika zinaonyesha kwamba watu ambao wanalala sana usiku na kupumzika sana mchana wanapata ugonjwa wa kiharusi. Hizo ni tafiti ambazo zimefanyika za kisayansi kabisa na zipo right kabisa kwamba watu ambao wanalala sana mchana wanapata ugonjwa wa kiharusi. Unalala mchana, unalala na usiku. Kwa at least unavolala masaa 8 yako usiku, mchana jaribu kuwa active, itakupa afya njema, itaufanya moyo wako ufanye kazi vizuri, uweze kuruhusu damu kwenda sehemu zote za mwili kwa kiwango ambacho ni sawa na kwa pressure ambayo ni ipo verified kabisa kisayansi. Kwa hiyo cha kufanya ndio hicho, watu mwache kulala mara nyingi kwa muda mrefu. Jitahidi kuongeza mazoezi, usilale sana zaidi ya masaa 9, weka masaa 8. Ukishaamka hapo kuwa active masaa mengine 16. Ndo hayo, ni Doctor Online hii. Hakikisha kwamba umesubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu hapo chini na ubonyeze kitufe chenye alama ya kengele ili uwe unakuwa wa kwanza kupata mafundisho mbalimbali ya afya kutoka hapa kwetu katika mtandao wetu wa YouTube. Unachotakiwa kufanya wewe ni kufollow account zetu za Instagram kwa jina hili hili la Doctor Online, au unaweza ukasearch kwa jina la Godlove Godwin Bugenyi, na huko kwenye mtandao wa Facebook pia unaweza ukasearch kwa jina la Doctor Online, Twitter ni Doctor Online. Cha kufanya follow hizo account ili kila nitakapokuwa na post link ya video unakuwa wa kwanza kupata update ya masomo ya afya. Tunafanya hivi ili kuweza kumpunguzia mwananchi aweze kuelewa na kumpunguzia nani za kukaa na kutoelewa baadhi ya vitu kuhusiana na mambo ya afya. Kwa ndio maana tunakuwekea update hapa kila tunapopata muda, na Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu na ubonyeze kitufe chenye alama kengele ili unakuwa wa kwanza kupata mafundisho mbalimbali kutoka katika mtandao wetu wa YouTube. Kwa hiyo usisahau, somo lilikuwa ni madhara ya kulala sana. Ukilala sana mwili kama sio active unapata ugonjwa wa kiharusi. Kwa hiyo jitahidi unakaa active kwa kufanya mazoezi. Asante na Mungu akubariki.